Usiku wa kuamkia tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 ulikuwa poa sana kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, NANDY aka The African Princess na Billnass Nenga. Usiku huo ulitumika katika kuweka wazi mahusiano yao ambayo walikuwa wanakataa kwa muda mrefu sana. Usiku huo Billnass aliamua kupanda jukwaani kumvalisha pete NANDY ikiwa ni masaa machache kuelekea mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa kwake aka birthday. So katika usiku huo bana, Billnass alimvalisha pete NANDY na kiukweli kabisa ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana, kuanzia watu wa kawaida mpaka mastaa, na wameweza kuvutiwa sana. Na kama unaangalia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, mastaa wengi wameonyesha kuvutiwa na tukio hilo. Sasa baada ya Billnass kumvalisha pete NANDY, NANDY hakuweza kuandika chochote kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi bana, mitandao ya kijamii ndio imekuwa kila kitu kwenye maisha ya sanaa. So leo hii ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, ikiwa ni siku moja imepita toka kutokea kwa tukio hilo, Official NANDY ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumwandikia ujumbe mpenzi wake huyo ambaye jana ilikuwa ni birthday yake. Kiufupi tu, NANDY aliweka kipande cha video akiwa anaonesha pete yake ambayo alivalishwa usiku wa juzi na kuandika ujumbe huu hapa mzuri kabisa kwenda kwa mpenzi wake huyo Nenga. Thank you love. Ameweka alama ya kopa hapo. Kwanza, happy belated birthday mchumba wangu mpenzi Billnass. Kama nilivyoikubali hii pete, basi nimekubali mazuri na mabaya yako kutoka moyoni. Hakika wewe ni mwanaume wa maisha yangu. You know I love you P. So sina mengi ya kuandika hapa sababu nimeyamaliza yote mbele ya uso wako. Safari ndiyo kwanza inaanza. Mungu wetu ni mkuu sana, alituvusha na hata hili tutavuka salama. Asanteni wote kwa hongera mlizonipa na kwa kuangalia pia show ya Homa. Tuko pamoja, more blessings. Officially William Fiance. Of course huo ndio ujumbe ambao ameandika NANDY kupitia ukurasa wake wa Instagram siku moja baada ya kuvalishwa pete, baada ya tukio lile la kuvalishwa pete pale jukwani. Of course Billnass alimvalisha pete NANDY kwenye show ya Homa ambayo inaandaliwa na TVE. Ilikuwa ni surprise kwa NANDY, kitu ambacho hakutegemea kabisa kwamba kitatokea. Unajua siku hizi bana, ukipata mwanaume anataka kukuvalisha pete kidogo inabidi ujivunie bana. Bwana, unaweza ka drop comment yako hapa chini, lakini pia nikusihi tu usiache kutucheka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.